J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Wa mabingwa wa mara nyingi Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans. Dada kwema?
Kwema, habari yako?
Safi. Kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani Hosha. Mimi ni shabiki au ni mpenzi wa klabu ya Yanga. Tuko katika uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa ambayo itachezwa na mabingwa wawili ambao ni Da Young Africans zaidi ya Vital'O ya kule Rwanda. Kwa hiyo kwa mimi ambao niliwafuatilia Vital'O katika uwanja wa KMC Mwenge, hawana masumu yoyote kwa Yanga. Lakini cha msingi leo hizo pasi zitakazopigwa kwa ajili ya kumkimbiza msemaji wao wa Vita, ndio
Sawa sawa. Kwa hiyo tumeona wanayanga mmeitika kweli kweli. Mechi mko ugenini lakini kiingilio ni kikubwa, lakini wanayanga mmejitokeza kwa wingi. Ipi siri ya mafanikio?
hiyo inaitwa ubaya ubwela. Kwa sababu ujue siku zote ziendapo, ukitaka mashabiki waje uwanjani mfanye vizuri, lakini timu ikifanya vibaya ni kitu ambacho hata si mashabiki tunaweza tukakata tamaa kama hatuendi, kwa sababu tunaenda kama tunaenda kuzalilika kama si wengine. Hata si timu zikitoa sare kama mimi natafuta wapi njifiche angalau nisionekane, kwa sababu inakuwa fedheha kubwa sana timu ikitoa matokeo mabovu. Ndio maana wenzetu wanadai wao ndio timu ya saba sijui klabu bingwa Afrika, lakini angalia ambao hatujulikani hiyo klabu bingwa Afrika, lakini hatimaye tumeonyesha uwezo wetu mpaka sasa hivi. Ukija kuangalia, ukizungumzia bingwa historia bara ambaye ni Yanga peke yake ambaye ana makombe 30. Huyu mwenyewe mdogo wake Azamu ana makombe 24. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na Yanga, labda unaweza ukamfananisha hata na KMC. Yanga sasa hivi makamu yake ni Azamu. Ndio maana wale ambao wanajua ameenda kucheza shirikisho na ndugu yake Coastal Union wagosi wa kaya. Lakini wale ambao hawajulikani klabu bingwa ambaye ni Yanga Afrika pamoja na Azamu lambalamba, wao ndio wameenda sasa ambao hawajulikani, ndio maana wamebaki kuwa mabingwa wa historia bara safari hii.
Sawa sawa. Tumeona Yanga kuna sakata ambayo linaendelea. Baadhi ya uongozi wa Young Africans, wanasheria na mzee Magoma pamoja na Mwipopo. Wewe una maoni gani juu ya hili sakata?
Hili sakata kwa sababu ni la viongozi, mimi ni kama nani, lakini ninaweza nikatoa ushauri tu ambao ni mdogo sana kwa uongozi wangu wa Yanga, kama usipasue kichwa kutokana na mzee kama huyu. Ni mzee lakini inaweza ikawa kama mzazi wetu, lakini yeye inabidi uongozi wa Yanga umpige faini hata hiyo bilioni 70 ni ndogo sana kwake. Huyu alitakiwa apigwe hela ambayo ni onyo ambayo haitokuja kutokea chipukizi ya mzee yote ambaye atakuja kubwatuka maneno kama klabu ya Yanga kuja kutishia maisha.
Mzee Magoma anasema anatetea nyie wanachama wa Young Africans mpate haki yenu.
Kama anatutetea angekuwa sasa mashabiki angekuwa anatukatia tike, anatukatia yeye kadi za mwanachama, anatutetea kwa lipi? Haki gani tuipate? Tumejitokeza, tumeipenda wenyewe Yanga, yeye anatutetea yeye kama nani? Cha msingi apigwe faini, atajua yeye anauza nyumba, ana gari 100 aziuze, alipe faini ya bilioni 70. Mimi simjui peke yangu, sijui kwa wengine. Ndio.
Na unamwambia nini sasa bana? Yeye anasema kuna namna ambavyo apendezwi na uongozi wa Young Africans unavyofanya, na Young Africans inaonekana kufanya vizuri zaidi hususani katika mashindano ya kimataifa. Unamwambia nini hususani katika siku ya leo ambayo mnacheza Yanga?
Kwanza nampa pole kwa sababu ni kama mzazi. Hata ingekuwa babangu mzazi na uwezo wa kumshauri. Kama mzee, ili umelikanyaga, ili sakata la kwako mwanzo mwisho. Kwa hiyo hatuwezi kuumiza naye kichwa. Ashaambiwa faini milioni 70 kwa sababu alienda kumshirikisha wakina Mama Karume. Mama Karume anajiuliza mkataba huo uliingia naye muda gani, tarehe ngapi, mwaka gani, ambao ameenda kuandikisha mikataba yake isiyokuwa na msingi. Akaona kama ataiweza Yanga, hatimaye ameferi. Kwa hiyo akae chini aumize kichwa. Atailipaje hii fidia ya udhalilishaji wa klabu kubwa kama Da Young Africans? Yeye kama yeye
Kuna baadhi ya maneno yamenukuliwa, anasema kama viongozi wataisusia timu yeye ana uwezo wa kuweza kuiongoza.
hawezi kuiongoza, labda aongoze wengine, lakini hawezi kuiongoza Yanga. Akaongoze hata KMC, JKT, Pamba imepanda daraja akaongoze, sio Yanga.
Sio Yanga hii.
Yanga hawezi kususia timu, amsusie kwa ajili ya huyu. Mkataba aliingia na nani msimu huu? Aliingia na Yanga mkataba msimu huu. Alichokuwa anapata Yanga utawala wake ushapita. Sasa hivi utawala mwingine, hata ni mimi Nilikuwa na utawala kwenye klabu viongozi waliotoka Yanga. Sasa hivi huko uongozi mwingine. Kwa hiyo na haki tu ya kujipotezea kwa sababu ule upande ambao ulikuwepo ushatoka wote madarakani haupo. Inabidi tu nijikatae, kama nitatafuta tena uongozi mwingine wa kuungana nao uongozi huu, naweza nikajitokeza. Sasa mwambie yeye apoe. Ashadai kama nyumba hawezi kuuza, atafia na nilio gerezani. Mwache afe. Si anatangulia anaenda kutuwekea makao. Kwani huku kwetu, huku tumekuja matembezi. Mwacheni afe. Kama hataki kulipa fidia, huo ni uzembe wake, unaandika mikataba isiyokuwa na msingi, akajua kama ataiweza Yanga zaidi ya kuidhalilisha familia yake na kujidhalilisha mwenyewe. Kwanza nampa pole sana mzee.
Sasa zungumza na wanaokutazama hivi sasa kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Vital'O majira saa 10 za jioni.
Ndio mishale ndio hii tayari timu zinaingia uwanjani, muda ndio huu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko katika mabanda, vibanda umiza kwa ajili ya kuangalia timu kubwa Afrika, da Yanga Afrika peke yake, hakuna timu kubwa Tanzania kama Yanga. Yaani ukiongea Yanga kama mtaasisi mkubwa, kama mibango ya Mama Samia Suluhu Hassan inavyowekwa kile idara. Yanga ni timu kubwa. Vital'O pia tunaweza tukasema ni timu kubwa, lakini ni timu kubwa kutokana na timu nyingine. Kwa mimi ambao nimefuatilia mechi zao mpaka anatolewa fainali na Red Arrows uwanja wa KMC Mwenge, nilikuwepo. Hana mpira wa kutisha. Atapigiwa mpira wa moto hata Azam mwenyewe wa chuo, ulikuwa wa chuo ule. Huyo atapigiwa ukiwalimu leo, na hatimaye namkumbusha manager wa Vital'O. Leo mwanangu ushalikataa timu yako. Yaani utake usitake leo mimi nikikukuta nitakuvua jenzi yake na mimi nitachukua kwake nitavaa, mimi nitakuwa manager wa Vital'O.
Sasa nikushukuru sana.
Asante, kila la heri na.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.